Sasa kama kawaida, unavyoliona tu hili jengo moja kwa moja, najua kumbukumbu zote zinajia ni hatua gani tumeanza mpaka tulipofika hapo. Nadhani hili jengo nalitambua vizuri, kwa yule mtu anayenifuatilia siku zote basi anajua ni nini kinachoendelea. Mara ya mwisho nilikuonyesha tukiwa katika hatua hii na nikasema hapa tumeshamaliza kumwaga zege, hatua itakayofuata tutafumua hizi mbao na marini zote, kisha tutajenga tofali za juu. Tutaanza kujenga tofali za juu, na sasa kama unavyoweza kuona wewe mwenyewe hatua hiyo tumeshaijenga. Nitakuonyesha zaidi na zaidi, na sio hapo tu. Hatua hiyo tumeshajenga tayari tofali za juu. Tulijenga chini ya renta kozi 13. Baada ya hapo tukalipiga hilo renta. Tunatumia jina renta, lakini hili ni beam, japo wengi wamezoea kuita kwa renta, basi tutaenda hivyo hivyo kwa sababu ndio tunavyoelewana. Kwa hiyo baada ya hilo beam tumemimina, tulipomimina zege kwenye hilo beam, hatua iliyofuata tukajenga kozi tatu tena juu. Kwa maana hiyo jumla ya kozi zote ni kozi 16, ukichanganya na hilo beam zinaingia 17, yani pamoja na hiyo beam. Kwa hizo tumejenga kwa kutumia tofali za block mzana ziona tena tukiwa tumezisimamisha. Kwa hiyo ni jengo refu refu sana tu, bila changamoto hapo bwana. Majengo yetu kwa kweli, kwa upande wa pwani imezoea kujenga majengo mafupi, lakini kwa huku bara huku tunajenga majengo marefu sana. Licha ya kuwa mfano jengo lipo Mbeya, lipo jiji la Mbeya mjini kabisa, ni jengo refu licha ya kuwa kuna baridi, lakini huku ujenzi wao ni majengo marefu tofauti na watu mnapojenga huko maeneo ya bwana ya Dar na maeneo yanayo wazunguka. Kwa maana hiyo basi, hizo najua mnaliona vizuri pande zote, ninajaribu kuwaonyesha, na sio hapo tu, nitaonyesha mpaka muonekano wa juu, utaona kabisa. Ndio nakoelekea saizi kuonyesha muonekano wa juu baada ya hili jengo kuwa tumefikia hiyo hatua. Sasa unapoendelea kuangalia muonekano wa juu, ngoja niendelee kuelekeza kitu kingine. Mfano, hizo nafasi mnazoziona kama mashimo mashimo, najua kuna watu walikuwa wanataka kuuliza yana kazi gani? Usijali wala usihofu. Haya majibu yote nitakupatia kwa tutakapofikia hatua za mwisho, nitakuelekeza ni kazi gani yatakayotumika kwenye hayo. Kwa hiyo sio kama mapambo, yana kazi yake, lakini utayaona baada ya mambo mazuri mazuri kama haya utayapata hapa kwa Mjenzi wa Nyumba pekee, kwa sababu sisi tunahakikishia utapata ujenzi bora na tutakujengea nyumba bora, pia vile vile tutakupatia elimu bora na ushauri bora. Elimu bora utaipata, ushauri bora utaipata, na ujenzi bora utaipata hapa hapa kwa nani? Kwa Mjenzi wa Nyumba. Karibu sana uweze kufanya kazi na sisi.
Karibu sana uweze kufanya kazi na sisi.